Kwa wingi, usemekane wewe ulileta watu wengi ukawaokoa, kama vile Rahabu alifanya. Aliwapanga nyumbani kwake, aliwasoma. Wengine walikaa chini ya kitanda sawa, weka juu ya meza sawa, weka ndarini sawa, bora wako hapo ndani. Wokovu unapatikana nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliokolewa wote waliokuwa nyumbani. Huu mji ulipoanguka, hawa hawakuharibikiwa, walipata wokovu. Baadaye Salmoni alirudi akamuoa yule Rahabu. Anasema nataka kuoa huyo kahaba. Hey! Nataka kuoa huyo kahaba wewe? Kwani humjui? Siku zile tulikuwa kwako, tunajua sisi ndio tulienda kupeleleza nyumba yako, tulienda kupeleleza tukafika nyumbani. Tulikuwa tumelala hapo kwa ndani. Huyo mama ni hatari. Maneno yaliyokuwa yakiendelea hapo. Wewe. Hey, hatutaki kusema. Ujue tu kwamba huyu mama sio mtu mzuri. Wakamwambia hapa tuko na wasichana wengi Waisraeli, Wayahudi wa kweli. Kwa nini wewe mtu wa Jeriko? Hapana, tunakataa. Salmoni akasema hapana, huyo kahaba ndio mimi nataka. Hey! Haleluya! Alioa kahaba Rahabu, wakaenda kuanza familia, na kutoka kwa ile familia Boazi akazaliwa, Boazi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi, Daudi akamzaa Yesu Mwokozi wako. Hey! Grandmother wa Yesu kahaba Rahab alikuwa na DNA ya wokovu ndani yake. Alidhamiria kuokoa jamii yake yote, ndugu zake wote wakaokoka kupitia huyu mama, na ndio Yesu amekuja kukuokoa wewe. Ametoka kwa hiyo familia. Shetani aliona huu mji tukiuacha uingiwe na kila mtu, tukiacha kila mtu atoke, au watakutana. Walikutana tu, jamii ilitengenezwa, na ndio tumepata wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanaweza kuona mbali, wanaweza kuona mbali, wanaona kwa tumbo yako wewe kutatoka mtoto ambaye ataokoa watu. Anaangalia, anaona huyu mtu tukimwacha huyu atakuja kuokoa wengi. Ataki, anatafuta namna ya kufunga tumbo. Sasa tumbo yako haingii mtoto, haitoki mtoto. Anafunga biashara, anajua kupitia hii biashara utakuja kusimamisha kazi ya Mungu. Wewe ndio utakuwa unasema mchungaji, nyumba inayojengwa, nilienda Nigeria, kakuta jamaa hakunanga harambee kanisani. Nigeria hakuna harambee kanisani, hakuna harambee. Michango inafanywa hapa Kenya, ni umaskini unatusumbua, ni akili za umaskini zinazotusumbua. Nigeria wakisema wanataka kujenga nyumba, mchungaji anauliza, do you have the map? Anasema yes I am. Sema, how much are the materials? Have you done structural drawings? Have you done the material costing? Anamwambia yes. Sema okay, nipe. Anasema mabati ni ngapi? Naambiwa mabati 1200. Anasema that is mine. Anachukua cheki, mchungaji anaandikiwa cheki, anapewa. Jamaa ananunua mabati 1200 peke yake, mtu mmoja. Mtu one human being. Mwingine anainua mkono, simiti. Anasema wanaanza kupambana. Kwani unataka kuchukua simiti peke yako? Mifuko 600 hakuna. Tugawie Bwana, hata sisi tunataka kujengea Mungu. Wanapambania simiti kujenga. Anasema simiti ni kwangu. Tires mwingine kama makadogo, kama makadogo ambao wewe ukafikiria kako na pesa. Kako na pesa, kako na pesa vibaya sana. Nako anasema tires ni kwangu. Ni nini imebaki? Na kwa hakuna kitu kimebaki. Wanasema hapana, mchungaji mmekosea. Tunapaswa tugawane hizo vitu ndio sisi tupate baraka kwa nyumba ya Bwana.
Wale wa Nigeria wanajua kumtolea Mungu. Wanajua kumtolea Mungu. Mke wangu ni witness. Tumekuwa na yeye Central America juzi tu. Na nikampeleka kwa hiyo kanisa. Mtu mmoja ametumana materials, amesikia kwanza shamba inanunuliwa. Mtu mmoja anajitolea anasema shamba ni pesa ngapi? Anahesabiwa dola zote, anasema land mimi ndio nalipia, anatoa cheki, anatumana ninunue land. Land ikanunuliwa na mtu ngapi? Mtu ngapi? Mtu mmoja. Sio hizi sisi hapa tukitaka kununua shamba ya kaploti ka kanisa lazima tufanye harambee 5. Ni laana, laana kubwa sana, kwamba wewe unaweza ukajitolea kumjengea Mungu madhabahu mahali watu watakuwa wanakuja kupiga majeshi, mahali uchawi utakuja kubomolewa, ndio watu wawekwe huru. Haujui baraka yako mahali iko. Baraka yako iko kwa nyumba ya Bwana. Nimpeleka. Shamba imenunuliwa na mtu, eka mzima, 1 acre imenunuliwa na sio kijijini, mjini, main city, in the city. Mtu mmoja amenunua shamba, ananunua ya kanisa, ananunulia kanisa, sio yake, ya kanisa. Ehe. Mwingine akasema materials zinatoka wapi? China. Akasema piga chuma, chuma zikapigwa zote za kutoshana, chuma zote na mabati zake, na akasafirisha, akalipa usafiri wa kutoa China kulete kusafirisha, akalete material zote, maana ya chuma zote, maana ya mabati yote zikakuja. Kaona hapo tumelazwa, tukaona tumeharibikiwa, na sisi tukauliza na leba huko ni nini, ni nini kinahitajika huko watu wafanye kazi. Na sisi tukaenda, tukawa tumechelewa, tukaenda kutoa kitu. Niwaambie watu washajua nyumbani mwa Bwana ndio baraka iko. Watu washajua. Na ukiona wakibarikiwa ujue kuna jambo wamefanya. Na wewe ndio upate baraka ya Bwana, lazima utende jambo. Bwana Yesu asifiwe. So ningetaka nikuambie, unaweza ukafungwa usitoke kitu, usiingie kitu, usitoe kitu, utoe kitu, upokee kitu. Unakaa vile vile. Utaona wenzako wanainuliwa, watu wanachukia Nigeria, lakini wa Nigeria wanafanikiwa kwa sababu wamejua siri ya kumtumikia Mungu. Endelea kuwaonea wivu, endelea kuwasema vibaya. Sijui kama unajua kati ya billionaires wa dunia watatu wanatoka Nigeria. Out of top 100 billionaires wa hii dunia, wangapi? Watatu wanatoka Nigeria. Ni kumtolea Mungu. Ni kumtolea Mungu. Wamejitoa kwa Mungu. Anakubali kitu kimtoke ndio aweze kupokea kitu. Sijui kama mnajua, lakini mwanzilishi wa Colgate, sijui kama mnajua Colgate. Pia Colgate pia tunaswaka meno naye. Dunia yote inajiswaka na hiyo. Watu wamejaribu kuleta brand zingine, sijui White Dandy, What Dandy, what what. Pepsodent, Exodent, Den Den, all of them hazijaweza. Colgate mwanzilishi wake ni mtu anayempenda Mungu, na amekuwa akitoa fungu lake la 10 kutoka kwa biashara zake zote. Colgate ndio inatumika duniani. Ni mtu ako na pesa kwa wingi wake. Biashara yake imekaa pale. Nimesoma historia ya Colgate since 18th century inaendelea, na ni familia moja tu.
Lakini wanatoa kwa Mungu ndio waweze kupokea baraka, na wanajua siri ni hiyo kwamba vile tunamtolea Mungu ndio vile tunapokea. Sisi huku kwetu tunafikiria baraka zitakuja bila kufanya chochote. Haiwezekani. Lazima utoe kitu kikutoke ndio kitu kikuingie. Ni wangapi wetu wangetaka kutajirika? Hapa naona mtu hainui mkono. Kuna mtu hapa amerogwa. Acha nione. Acha nione. Okay, yake iko juu. Acha nikwambie, baraka yako ya utajiri itatokana na kutoa kwako. Kutoa kwako ndio kitu kikutoke, ndio kitu kifanye nini? Kikuingie. Na umasikini ni roho. Umasikini ni nini? Ni roho. Ikikuvalia tu, hata ukiwa na mali, mali itaondoka, itakuacha. Utajiri pia nayo ni roho. Lazima uikaribishe kwa kutoa. Na hakuna mtu yuko na deni kwa Mungu. God is not a debtor to any man. Ukimtolea Mungu, Mungu anakupea. Tunalikuwa na mashida ndogo ndogo hapa. Ate oh, tulikuwa tunachanga vile tutalipa rent. Hiyo ni laana. Ni laana kubwa. Tunachanga, kuchanga, unachangia Mungu. Mungu hachangiwi. Mtolee kwa uaminifu. Toa kile chako. Lazima ufunguke, kitu kikutoke ndio kitu kikuingie. Roho ya utajiri itakuingia tu kama moyo wako umefunguka kutoa. Na utoe, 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 hautaikuwa maskini katika jina la Yesu. Mimi niligundua hiyo siri tangu nikiwa mdogo na sijai koma. Nampea Mungu mali yangu yote, hata kile niko nacho ni chake. Sijai kosa maishani mwangu na sitakosa katika jina la Yesu. Yeriko ilifungwa ikawa hakuna mtu anaingia, hakuna mtu anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu sitaki kutoka hapo kwa Joshua kabla sijakwambia jambo lingine, ningetaka nikusomee mstari wa 22. Yoshua hiyo hiyo tu, alikuwa nasoma 17 sema 22. Nasema naye Yoshua akawaambia wale waume wawili waliopeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo kama vile mlivyomwambia. Mungu anakumbuka ahadi kwamba ulikuwa umeahidi kwamba tutamuokoa. Anaambiwa aende wakatoe mali zake. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia wakamtoa Rahab na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo wakawatoa, na jamaa zake wote pia wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia hapo, huu mji ulikuja ukateketezwa baadaye. Kwa hivyo unaona ameahidi, amekuja akaokoa hii mji uliokuwa umerogwa, kwamba hakuna kitu kinaingia na hakuna kitu kinatoka, ulibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu unakuja kwa mji uliofungwa, na mji uliofungwa usiingie kitu, mji uliofungwa usitoke kitu. Inawezekana katika jina la Yesu. Sasa ningetaka pia uone kwamba mtu anaweza kufungwa macho asione. Katika uchawi unaofanywa kupiga mafundo, mtu anaweza akapigwa mafundo akafungwa macho asione. Ningetaka nikusomee mtu aliyefungwa macho akakuwa aoni. Mfalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 6.
Mstari wa 17. 17. 17. Elisha akaomba akasema, E Bwana nakusihi, E Bwana nakusihi. Sema E Bwana nakusihi, mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho ya yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha. Sasa hapa hivi napo nataka nikuambie kwamba mtu aliyekuwa amefungwa macho asione, huyu ni mtumishi wa nani? Wa Elisha. Na yeye alifungwa macho asione. Akakuwa anakuja kuambia Elisha kwamba tumezungukwa na hapa tupo tumezungukwa na jeshi kubwa. Anaiona jeshi kubwa limemzunguka, jeshi la adui limewazunguka wao. Wanashtukizia kwamba jeshi hii inataka kutuangamiza sisi, jeshi hii inataka kutumaliza. Mtumishi wake akaenda kumwambia Elisha kwamba jeshi ipo limetuzunguka, linataka kutumaliza. Elisha akamwambia kuna jeshi kubwa ambao limetuzunguka. Mtumishi akamwambia iko wapi? Ambia hapana, hapa kuna majeshi ya moto, kuna farasi wa moto, mimi nawaona. Anasema wako wapi? Siwaoni. Naanza kugundua kumbe sio kila mtu mko na yeye anaona vile wewe unaona. Ukimwambia hapa kuna majeshi wa Bwana hawaoni, farasi wa moto hawaoni. Ukisikia kusema wapige, wapige, wakimbize, wako wapi? Wanakimbizwa wakiwa wapi? Mbona hawapo? Sio wewe peke yako. Kulikuwa na mtumishi wa Elisha ambaye yeye alikuwa anaona majeshi ya adui na majeshi wa Bwana wako, majeshi, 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 majeshi wa Bwana walikuwepo, hawaoni. Na ndio Elisha aweze kukata mzizi wa fitna, akamwekelea mkono mtumishi wake na akaomba kwamba mfungue macho mtumishi wangu aone. Amen. Alipofungua macho akaangalia, akasema majeshi hawa wa moto, hawa farasi wa moto walikuwepo ama walikuja baada ya kuombewa? Walikuwepo. Hawakukuja kwa sababu ya maombi ya Elisha. Walikuwepo. Elisha alikuwa anawaona. Walikuwa wanamuona Elisha na mtumishi wake. Kwa hivyo kuna activities zinazoendelea hapa wewe huoni. Kuna mambo yanayoendelea na huyaoni. Yako kabisa. Kitu kilichofanyika ni kufungwa macho usione. Na kuna mtu amerogwa tu asione. Usione nafasi, usione fursa. Kuna biashara iko, fursa iko na uoni. Kwanza unapita tu katikati ya farasi wa moto na uwaoni, unapita tu, unapita tu, unapita tu, hauoni. Tukikwambia kuna fursa uoni. Tukikwambia kaa hapa, hapa ndio nyumbani. Hii ni nyumba ya ufufuo na uzima. Sema uzima uko wapi? Mimi natafuta miujiza. Mimi nataka mtu anitolee unabii.
Kuna mtu anatumia text siku hizi. Ananiambia na unitumie ile maono umeona leo. Anataka nimtumie maono na ndoto nilizoona leo. Anatafuta ndoto. Anataka unabii, nimtolee unabii. Anatafuta unabii. Anatafuta muujiza wangu na siuoni. Ndugu yangu, umefungwa macho usione. Mtumishi wa Elisha alikuwepo, macho alikuwa nayo, lakini asikaone. Mnakumbuka kuna mahali Biblia inasema wako na macho na hawaoni. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Kwa hivyo unaweza kuwa na macho kabisa lakini uoni. Inabidi Elisha wa maisha yako akuwekelee mkono wewe. Unahitaji maombi ya Elisha wa maisha yako ndio uweze kufungua macho uone. Miujiza itakuwepo, baraka zako zipo, kila kitu kipo, lakini ukioni. Umefanya nini? Umerogwa macho usione. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaombea macho yangu. Shika macho yako kabisa. Naombea macho yangu, nafumbua macho yangu, nione, nione katika ulimwengu wa roho mambo ulioniwekea katika jina la Yesu. Uchawi wote wa kupiga mafundo niliyofungwa nayo, macho yangu yasione, leo ninabomoa kila ngome iliyojengwa maishani mwangu, machoni mwangu nisione. Leo ninaibomoa. Sema naibomoa, ninaibomoa, ninaibomoa, ninaipasua, ninaivunja, naiteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wote walionifunga macho nisione fursa, nisione baraka, nisione majeshi wanaonilinda, nisione biashara, nisione kazi, nisione mpenzi, nisione mtu wa kuoa, wa kunioa. Leo inavunja, inavunja uchawi, uchawi wa kufunga mafundo, inauvunja, inauvunja katika jina la Yesu. Ninaachia macho yangu, naachia macho yangu, nafungua macho yangu, nione, nione fursa iliyofichwa katika jina la Yesu. Fursa hiyo ninaichukua, naiendea fursa ya mafanikio, fursa ya biashara, fursa ya kupata, fursa ya kuinuliwa, fursa ya kukua, fursa ya ukuu katika maisha yangu, fursa ya utajiri katika maisha yangu. Naiendea, sema naiendea, naiendea, naiendea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wachawi wa ukoo, wachawi wa mji wangu waliofunga mji nisiingie, nisitoke, nisipate, nakataa, ninawakata, nawakatalia mbali, nawateketeza katika jina la Yesu. Wote walionizuia nisifanikiwe, waliozuia mafanikio yasifikie maisha yangu, leo naiteketeza, naiondoa malango yanayozuia baraka zisiingie, yanayozuia nisitoke, wanaozuia nisionekane. Leo nawapiga, sema nawapiga, nawapasua, nawavunja, nawateketeza katika jina la Yesu, katika Jina la Yesu, napanga vita nao walionipinga, napanga vita nao, nawateketeza, nawateketeza, nawaangamiza katika jina la Yesu. Nashambulia kila ngome inayonishikilia, ivunje, na ivunja, na ivunja, na ivunja katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Amen. Nataka kuja kumalizia sasa. Nataka kuja kumalizia. Nimekuambia unaweza ukafungwa usione. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pia kufungwa moyo. Unaweza kuwekewa moyo wa kuacha. Unakuwa uko nayo, iko karibu na wewe, karibu tu ukipata inarudi inapotea tena. Unakaribia, unapita katikati ya ile kitu ambacho wewe unakihitaji sana, lakini unakipoteza. Fursa inakuja, inapotea. Inakuja, inakupita. Lazima tukatae katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuja nimalizie nikwambie tu hivi. Kama vile tumeona mafundo ni maneno yatakayosemwa. Ni maneno yatakayosemwa. Nataka nimalizie hapo kwamba maneno yaliyosemwa yako na mamlaka ya kutekeleza mambo. Maneno yakisemwa tu, usifikirie tu mchawi anakusema ufungwe. Usifikirie anatamka tu. Akishatamka maneno yale yako na mamlaka, maneno yanaweza kwenda kutekeleza mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na ishaifanyikia mtu fulani hapa kwa Biblia, utampata centurion. Sijui kizungu centurion ni mtu anakaa namna gani. Centurion, huyu centurion yuko kwa kitabu cha Mathayo, Mathayo 8 mstari wa 7. Centurion. Na hapo ndio namalizia kwa leo. Centurion yuko hapo 8 mstari wa 7. Mathayo 8 mstari wa 7. Mathayo 8 mstari wa 7. Hivi mstari wa 8, acha nianzie na yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu. Sema lakini sema neno tu, na mtumishi wangu atapona. Huyu amekuja kwa Yesu akamwambia shida ya mtumishi wake. Alikuwa anampenda mtumishi wake. Mtumishi wake amekuwa na tatizo, hawezi akafanya kazi vizuri, anahitaji kupona. Huyu jamaa akamwambia Yesu, akamwambia acha twende kwako niende kamponya. Akamwambia hapana, hauna haja ya kwenda kwangu. Mimi najua tu ukituma neno, ukisema neno, mtumishi wangu atapona. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Hivi akaelezea. Yesu akamwambia yule akida, mstari wa 13, Yesu akamwambia yule akida, nenda, sema nenda, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile. Amemwambia nenda, ametuma neno, nenda kama vile ulivyosema, nenda, nenda.
Na ikue kwa mtumishi wako kama vile ulivyosema. Yesu anasemea kwa mbali, anasema tu maneno, lakini Biblia inasema alipomaliza kusema saa ile ile nini ikafanyika? Nini ilifanyika kwa mtumishi? Akapona saa ngapi? Akapona saa ngapi? Akapona masaa mbili baadaye. Saa gani? Saa ile ile. Yesu wako na mkutano na akida mbali, mji mwingine. Akida amesafiri, amefika kwa Yesu. Kila mtu angetaka Yesu akuje nyumbani kwake, kama vile tuliona Zakayo alitaka Yesu akuje kwake, lakini huyu akida anamwambia usikuje kwangu, unataka kuja kwangu Yesu, naona haina haja, wewe fanya hivi, tuma neno tu. Ukituma neno litakuja kutimiza kile nataka. Alituma neno, Biblia inasema alituma neno na mtumishi wake akapona saa ile ile. Maana yake wachawi wakikutana mahali, wakati wanasema na mfunga, anafungika saa ile ile. Akisema tumekufunga, tumefunga ulimi, na we kesho unaamkia interview, ulimi umefungwa. Ukifika pale unaulizwa unaitwaje? Unasema enyewe naitangwaje? Mnaniitangaje? Mpaka usome vile unaitwa. Mwingine hakumbuki jina yake. Ukiwa shule nilisoma na Wahindi, walikuwa wanakopi, anachukua kitabu ya mwingine akopi. Unaandaa exam mitihani, si ndio? Anachukua mitihani ya kopi. Sasa anaandika kila kitu vile kimeandikwa, anasahau hata jina yake ajui, anaandika jina ya mwingine. Mwalimu akifikia wakati anaangalia makaratasi, anakuta kuna makaratasi ngapi? Mbili ya mtu mmoja. Kwa nini? Hata jina sasa ameandika mpaka jina, amekopi and kupaste. Tunaelewana? Kwa hivyo wakisema tumekufunga, tumefunga akili yake, akili inafungwa, unakuwa una akili. Amefunga kinywa. Ukifika kule unaanza kupapata maneno, hautaweza sema. Interview watakuona wewe una akili kabisa, sio vile unakosea kusema mambo fulani. Kwa nini? Kwa nini? Umefungwa kinywa, umefungwa ulimi, kitumiwa uchawi wa kupiga mafundo. Leo lazima tuwateketeze. Wanaweza wakafunga, na Biblia inasema wakisema, kwa sababu ile mamlaka wako nayo, wakisema uchawi unakupata saa ile ile. Ya Yesu aliposema yule alipona. Maana yake wengine wanaweza wakasema wao wakakuwa mgonjwa, wanaweza wakasema hata kijijini, wanakutana chini ya mti mahali, wanasema tumemfunga tumbo. Mara ile ile tumbo ishafungwa. Wewe jaribu kama ujaribivyo, jaribu azai mtu. Kwa nini? Umefungwa, umefungwa kwa uchawi wa kupiga nini? Mafundo. Sema Baba, katika jina la Yesu, nachukua mamlaka, napiga kila neno iliyosemwa na wachawi, neno iliyotumwa kunifunga mimi, kunizuia nisiende, nisifanikiwe, leo ninaifunga. Sema naifunga katika jina la Yesu. Maneno ya laana yaliyotamkwa kutoka kwa chumba kienge cha mchawi, leo nakipiga, ninaipiga maneno hayo yaliyotamkwa leo, naikataa, naikataa, naikataa katika jina la Yesu. Maneno yote, maneno ya wachawi naipiga Naivunja, naiteketeza, naiangamiza, nairudisha kwa aliyeituma katika jina la Yesu. Nakataa kufungwa kifungo cha aina yoyote, kifungo chote niliyopangiwa, bomoka, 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 bomoka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Natuma neno, natuma neno kila eneo la maisha yangu. Natangaza nitafanikiwa, nitafanikiwa, nitapiga hatua katika jina la Yesu. Hakuna uchawi utafanya kazi katika maisha yangu. Naishambulia, sema nashambulia kila ngome ya adui aliyonipangia katika jina la Yesu. Napanga vita, napanga vita, napanga vita na wao walionionea, wale waliotumwa kukaa njiani kunizuia, nawapiga. Sema nawapiga, nawapiga, nawapiga katika jina la Yesu. Napanga vita nao, napanga vita nao, napanga vita na kila mchawi, mchawi wa familia, namwaabisha, namwaabisha, namponda, namvunja, nampasua pasua, namteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Panga vita nao, panga vita nao, piga watu waliozuia wachawi wa familia, wapige, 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 wapige katika jina la Yesu. Na waendea wote walionizunguka, waliotuma maneno, waliotuma maneno, walioweka maneno dhidi yangu, ninawapiga, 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 wapige wao, wafuatie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na wafuatie wote waliofunga maisha yangu, waliotuma maneno, waliotuma maneno ya kunifunga leo, nawateketeza, ninawateketeza, ninawaangusha. Ngome yao ninaivunja, ngome hiyo vunjika, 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 teketea katika jina la Yesu. Kila ngome iliyojengwa, madhabahu iliyojengwa dhidi yangu ninaibomoa. Madhabahu yote iliyojengwa dhidi ya mshirika wote, dhidi ya mtu yeyote anayenisikia leo, ninazungumza na ngome hiyo. Ngome iliyojengwa dhidi ya huyu ninaibomoa, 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 ninaibomoa na kubomoa. Madhabahu, imeandikwa, madhabahu, madhabahu, utavunjika na majivu yaliyo juu yako yatatawanyika. Leo ninabomoa madhabahu, ninabomoa madhabahu, ninabomoa madhabahu, madhabahu za kuzimu, madhabahu za kuzimu, bomoka, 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 bomoka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Uliwashikilia watu, uliwaweka kwa ngome yako, uliwazingira, uliwazuia wasiingie na wasitoke. Mimi leo kama mtumishi wako, kama kuhani wa Mungu, ninabomoa kila mageti ya chuma, mageti ya chuma, mageti ya chuma iliyowekwa dhidi ya huyu, ninaibomoa, ninabomoa, ninaibomoa, ninaibomoa, ninaibomoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyu aliyeshikiliwa, aliyezungukwa, aliyezungukwa asiweze kupiga hatua, leo ninamvusha, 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 ninamvusha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Namwachia kutoka mahali aliyofungiwa leo. Natangaza, natangaza lazima achiwe, natangaza lazima achiwe, uhuru wake lazima upatikane, uhuru upatikane, uhuru upatikane, uhuru upatikane katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninamvusha leo, ninamvusha leo, vuka, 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 vuka. Ninambeba mgongoni, nambeba mkononi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninabomoa, ninabomoa, ninakata kamba, kamba zilizomfunga asipige hatua, kamba za uchawi katika, kamba za uchawi katika, kamba ya uchawi Liko kila mahali, mahali popote iliyoshikilia yeye, fundo hilo nalipiga, ninapiga fundo, ninalipiga fundo linalozuia asipige hatua, ninalikata, nakata fundo hilo, nalikata fundo iliyofunga kichwa, iliyofunga kichwa, iliyofunga miguu, iliyofunga tumbo, iliyofunga akili. Wewe fundo na kukata, ninakubomoa, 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 ninakupasua, ninakuteketeza katika jina la Yesu. Na kuangiza, na kuangiza, achia huyu, achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Namweka huru huyu uliyemfunga miaka mingi, huyu uliyemfunga, huyu mwana wa Ibrahimu uliyemfunga, huyu mwanamke uliyemfunga kwa miaka mingi, leo namwachia, namwachia, namfungulia, namwachia, namwachia aende, namwachia aende, namwachia aende. Fungua macho yake, nafungua macho yake, aone fursa, aone fursa, aone fursa, aone fursa katika maisha yake, aone watu wa kumsaidia, aone watu wanaomhusu, watu waliokaa mbali naye, watu waliowekwa nje mbali sana, wasiingie kwake. Leo nawaachia kila mtu, kila mtu aliyewekwa mbali naye. Mtu nisikie, sikia sauti ya mwana kondoo, sikia sauti ya mwana wa Mungu inasema njoo, njoo, mwite njoo, mwite njoo, mwite njoo. Mtu anayekuhusu mwite njoo, mwite njoo, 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 njoo. Mtu wa kuanza biashara naye, mtu wa kukuoa, mtu wa kukusomesha, mtu wa kufungulia mlango, afungue mlango huo, nafungua mlango, na achia, naachia baraka yako katika jina la Yesu. Ninaachia baraka, ninavunja kila laana, navunja kila nuksi, navunja kila tatizo iliyowekewa katika maisha yako, ianguke, iteketee katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mageti ya chuma imevunjika, imevunjika. Mafundo ya chuma yaliyofunga akili na mwili zimevunjika, zimevunjika, zimevunjika kabisa katika jina la Yesu. Tukae. Ningetaka tushike sadaka zetu. Nataka tushike sadaka zetu.